Ndugu zangu na dada zangu ambao mnaonitazama wakati huu, nashukuru Mungu sababu ni mwema na amenifanya niko hai kupitia kwa uwezo wake. Hapa niko katika ofisi ya polisi ambao tunaowatumikia wananchi katika nchi yetu ya Kenya. Hii ni mwaka wangu nimebakisha miaka 2 ili nimalize ritaya yangu, naenda kuritaya 2028. Nina jambo moja ambao ninataka kuambia kama mtumishi wa Mungu. Ndio mimi nafanya na idara ya polisi katika upande wa communication ama signals, lakini kuna mahali ambao mimi nafurahia sana ambao ni kufanyia Mungu kazi. Kwa majina mimi ni Bishop Ezra, ni ndugu katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya hili neno ambalo ninataka kulisimulia. Naomba wabariki na wajaze na Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 15 fungu la kwanza inasema, Yesu alipoketi pamoja na wanafunzi wake, kuna jambo moja aliwaambia. Halo. Najaribu kusema ya kwamba Yesu alipoketi pamoja na wanafunzi wake aliwaambia jambo ambao wangefanya kukaa na kujua. Akasema ya kwamba nyinyi mkikaa ndani mwake, hiyo ni Yohana 15 fungu la 7. Ukikaa ndani ya Yesu na Yesu akikaa ndani yako, hakika utaweza kufaulu. Usipokaa ndani ya Yesu, unajua watu wengine wanakaa ndani ya kanisa, wengine wanakaa ndani ya upasta, wengine wanakaa ndani ya kora, wengine wanakaa ndani ya utajiri, wengine wanakaa ndani ya ukora, ujanja na ujanja ule. Hiyo sio kukaa. Kukaa ndani ya Yesu ni kuwa mtulivu. Mtu anapokukosea unamsamea. Hata kama wewe hata kama hajakuomba msamaha, wewe msamee. Ndio Biblia imesema ya kwamba sisi ni barua ambayo inafaa kusomeka. Mathayo inasema ya kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu, ni mwanga. Mwanga inamaanisha nini? Mwanga inamaanisha tutakapokuwa ndani ya Yesu na Yesu akikaa ndani yetu, kila mmoja tu akikukosea unamwambia pole. Wewe ni mtu wa kusaidia. Aye no muntu bwogokonya. Yani sisi ni watu ambao tunahitajika kusaidia, ni watu tunahitajika kupatia wengine elimu, ni watu tunahitajika, we attract people to heaven. But we are distorting so many messages that we had given people. It is good you rectify your character, and your character cannot glorify God. Kwa hivyo kaeni ndani ya Yesu na Yesu akikaa ndani yako, ombeni utakalo. Kama ni magonjwa yatatoweka, kama ni utajiri utaingia, kama ni chochote kile ambacho unahitaji lazima upokee. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa hili neno. Imesikika kwa njia mufti. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen.